Afisa mmoja wa polisi kutoka kitengo cha utawala huko Bomet ameripotiwa kuwaua wanawe wawili wenye umri wa miaka 4 na miaka 9 kwa kuwachoma na kuteketeza nyumba walimokuwa wakiishi. Kufuatia tukio hilo, wakazi waliokuwa wamejawa na ghadhabu waliweza kumshambulia afisa huyo na kumjeruhi vibaya.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Changchengo, kaunti ya Samburu baada ya polisi wa utawala kuwaua wanawe wawili usiku wa kuamkia leo. Joseph Mutai anasemekana kutekeleza mauaji hayo baada ya kufika nyumbani akiwa amelewa chakari na kujaribu kumchoma mkewe.
Watu wengi walikuweko. Sasa tukajaribu mbinu zote tuzima moto, lakini ilikuwa ngumu.
Inasemekana Joseph aliamua kuwageukiwa wanawe wenye umri wa miaka 4 na 9 baada ya mkewe kukwepa mtego huo. Inasemekana familia hiyo imekuwa na mzozo kwa muda sasa, na chifu wa eneo hilo anakisia ndiyo chanzo cha maafa haya.
Huyu mtu historia yake kamili ni mtu tumejua wamekuwa wakikabiliana na mizozo kwa muda mwingi.
Wenyeji waliokuwa wamejawa na ghadhabu walimshambulia afisa huyo kabla ya chifu kumwokoa, na anauguza majeraha katika hospitali ya Tenwek. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.